Mimi kama mimi sio Mkristo. Mimi ni mwana wa ufalme wa Mungu. Mimi sio Mkristo. No. Na wewe nakuambia hivyo hivyo pia, na wewe sio Mkristo. Na hii kuwa huyu ni Mkristo ni dhana iliyoko, sio sisi sio Wakristo. No. Na neno Kristo hiyo ni somo lingine refu tena. Neno Kristo limeanza kutokea kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, ambapo mfalme Agripa alipokuwa amemuita Paulo mbele yake pale, alafu akamwambia, Paulo akaanza kumwambia habari za Yesu Kristo. Agripa akamwambia kuwa, huyu mfalme Agripa akamwambia Paulo kuwa, je, wadhani kwa maneno yako machache waweza kunifanya nikawa Mkristo? Ndio neno Mkristo limeanza kutokea hapo kwa mara ya kwanza. But Yesu Kristo alileta ufalme duniani, hakuleta Ukristo. Alileta ufalme duniani, kwa sababu Ukristo hautofautiani sana na demokrasia. Na mimi kama mimi napenda ufalme zaidi kuliko demokrasia. Kwa nini? Kwa sababu kwenye demokrasia mawazo ya watu ndiyo yanafanyika kuwa katiba, wakati kwenye ufalme mawazo ya mfalme ndiyo yanafanyika kuwa katiba. Kwenye nchi za kidemokrasia watu ndio wanaomchagua mfalme, wakati kwenye ufalme mfalme ndiye anayechagua watu.
Mwalimu Eliya, asante sana. Mwalimu Eliya, asante sana. Leo sibishani na wewe, leo sibishani kabisa na wewe, na kuunga mkono kwa asilimia zote. Na ili kukuthibitishia hili, nianze kwenye pointi yako kuu unaposema Yesu hakuleta Ukristo bali alileta ufalme. Sasa hii naweza nikakusapoti, nikakuthibitishia kwenye sala aliyowafundisha watu Yesu kusali. Yesu aliwafundisha watu kusali. Sala hii utaikuta kwenye ile Mathayo 6, pale kwenye Mathayo 6 anzia mstari wa 9 mpaka wa 13. Mimi hapa nina Biblia mbili, kuna moja ya Kiarabu na nyingine ya Kiingereza, lakini nitaweza kuzitafsiri. Kwa mfano katika sala hii Yesu anawaambiaje watu? Anawaambia faswallu antum hakadha, basi swalini hivi. Faswallu antum hakadha, basi nyinyi salini hivi. Abana alladhi fi samawati, baba yetu uliye mbinguni. Liyataqaddas ismuk, jina lako litukuzwe. Liyati malakutuk, ufalme wako uje. Hapa ndio ninapopataka, hapa ndio pana kusapoti. Liyati malakutuka, ufalme wako uje. Litakun mashiatuka kama fi samai kadhalika ala al-ardhi, mapenzi yako yafanyike hapa ardhini kama ilivyo huko mbinguni. Aya hii yote imeunganika hapa. Kwa hiyo sasa unaposema kwamba Yesu alileta ufalme, ni kweli. Ndio maana hapa naomba ufalme wa Mungu uje ili mapenzi yake yatimizwe, kwa maana kwamba yale anayoyapenda yeye mfalme ndio yatimia hapa duniani kama yanavyofanyika kule mbinguni, kwa sababu kule mbinguni kuna malaika, na sisi Waislamu tunaamini kwamba malaika wanatekeleza mapenzi ya Bwana. Tunaambiwa yafaluna ma yu'marun, wanafanya walioamrishwa kama vile Mungu anavyopenda. Ndio Yesu anasema sisi tuombe ili hali hiyo ije hapa, watu waishi kama Mungu anavyopenda. Kwenye Biblia yangu ya Kiingereza kwa ufasaha zaidi anasema after this manner therefore pray ye, nanyi msali hivi. Our Father which art in heaven, Baba yetu ulio mbinguni, hallowed be thy name, jina lako litukuzwe. Thy kingdom come, thy kingdom come, ufalme wako uje. Thy will, mapenzi yako. Thy will, mapenzi yako, be done in earth, yafanyike hapa duniani, as it is in heaven, kama ilivyo mbinguni. Sasa hii sala inadhihirisha kuwa Yesu alikuja kufundisha kuhusu ufalme wa Mungu kwa kutaka watu waishi kwa kutekeleza anayoyapenda Mungu. Na hii ndio ukiangalia ndio kazi ya manabii wote. Manabii wote waliletwa kuleta ufalme wa Mungu hapa duniani, kuja kuwafundisha watu kuhusu ufalme wa Mungu.
Sasa umesema kwamba wewe sio Mkristo bali ni mwana wa ufalme, na umetushauri sisi tusiwe Wakristo kwa kauli yako, ingawaje huko nyuma katika mijadala yako mingine umekuwa ukizungumzia Ukristo na kuna maelezo yako fulani ulikuwa unasema Ukristo na Uislamu ipi ni dini ya kweli. Sasa pale ulikuwa upande wa Ukristo, na shangaa leo unasema kwamba wewe si Mkristo na sisi tusio Wakristo. Sasa mimi ni Muislamu. Kwetu sisi Mungu ni mfalme, na hii unaweza ukaiona katika Qur'an. Kwenye Qur'an katika sura za mwishoni mwishoni huku za msahafu au kitabu cha Waislamu Qur'an, utakuta kuna sura inaitwa Surati Nas. Pale huwa tunasema qul a'udhu birabbin nas. Sasa naanzia hapo, rabbin nas maana yake bwana wa watu, maliki nas mfalme wa watu. Unaona ufalme sasa hapo umekuja, mfalme wa watu, ilahi nasi, Mungu wa watu. Ilahi ndio Mungu, ilahi nas, mola au Mungu wa watu. Kwa hiyo tuje sasa kwenye Muislamu. Nakwambia mimi ni Muislamu. Muislamu ni mtu aliyejisalimisha kwa mfalme huyo, aliyejisalimisha kwa mfalme huyo. Amejisalimisha vipi? Anajisalimisha kwa kukubali kufanya anayoyapenda huyo mfalme ambaye ndio Bwana. Sasa kusalimu amri za mfalme huyo Malik Nasi kwa kutekeleza kimatendo sheria zake na yale anayoyapenda ndio Uislamu. Huu ndio Uislamu. Kwa hiyo sheria za Mungu za kwenye Zaburi, sheria za huyu mfalme za kwenye Zaburi, za kwenye Taurati, za kwenye Injili na ambazo zimepambanuliwa kwenye Furqan zikatengeneza Qur'ani. Hizi ndio sheria ambazo zinatakiwa zifuate. Mungu kazipenda hizi zitekelezwe hapa duniani, ndio maana akazileta kupitia manabii. Kwa hiyo Taurati, Zaburi, Injili na Furqani ndio zinaunda Qur'ani. Sheria zote hizo zipo. Sasa kama kwenye Lord's Prayer, kwenye ile sala ya Bwana ile tuliyoigusia hapo, tunasema thy kingdom come, ufalme wako uje, thy will be done in earth as it is in heaven, mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama ilivyo kule mbinguni. Kwa hiyo sasa huu ndio Uislamu. Islam is the submission to the will of God. Ile thy will be done, mapenzi yako yatimizwe. Sasa hii will ndio tunasema Uislamu ni submission to the will of God, ni kujisalimisha katika kutenda anayoyapenda Mungu, kwenye mapenzi ya Mungu, anayoyakataza ukayaacha. Huyu ndio Uislamu. Na Muislamu anataka sheria za Mungu ndio zitawale hapa, na ndicho anapopigiwa vita. Sheria za yule mfalme wa ulimwengu ndio zitawale, na sheria hizi ziko kwenye Zaburi, Taurati, Injili na Furqan, zote ziko kwenye Qur'ani, watu hawataki. Kwa hiyo Mwalimu Eliya, nimefurahi sana kwamba maelezo yako yanaenda sambamba na ya kwangu. Sasa kama ulivyonishauri mimi nisiwe Mkristo, wewe mimi nakushauri uwe Muislamu. Nakushauri uwe Muislamu kwa sababu gani? Mawazo yako hayo yanaendana sana na Uislamu. Nakushukuru sana, na hii ndio raha ya mazungumzo yanayoegamizwa kwenye ushahidi wa hoja za kwenye maandiko. Na kuombea, na mimi najiombea pia mwenyewe, Mwenyezi Mungu atuongoze mimi na wewe kwenye haki. Nakushukuru sana, asante sana kwa pointi zako za leo.